Has billion.
So this is Sunny Session. Let's go.
Mwana Hasbilioni, jana ilikuwa ni siku ambayo Harmonize aliamua kuita a sad moment session au performance, siku ambayo alilazimika kuimba wimbo ambao alikuwa amemwimbia Kajala na akauita a sad session, yaani sehemu ambayo inasikitisha, wimbo ambao unasikitisha. Mimi kazi yangu ni kumhabarisha mwana Hasbilioni story zote ambazo ninakuwa nimezipokea, na hii ni moja ya story hizo ambazo zimenifikia, nami ninalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako mwana Hasbilioni. Lakini kabla sijafanya hivyo na kukupa details zote, naomba nikukaribishe uweze kuwa sehemu ya wanafamilia wa Hasbilioni kwa kusubscribe, kwa kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha niwapeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ninatambua mashabiki wa Konde Boy wanaitambua nguvu ya Kajala kwenye maisha ya Harmonize kipindi kilichopita. Kwa sasa Harmonize anajitahidi na yeye pia kuweza kuuguza yale maumivu, kujitoa nje ya vidonda vya mapenzi. Na miongoni mwa nyimbo ambazo alikuwa anazisifia siku zote wakati ana perform ni wimbo huu ambao aliuimba mahususi kwa ajili ya kushare na mashabiki hisia ambazo anazo kwa sasa. Na of course alipata pia nafasi ya kuweza kuita a sad song in a sad moment, wimbo wa kusikitisha kwa nyakati zisizo na furaha, nyakati za kusikitisha. Na mimi kazi yangu huwa ni kumweka mwana Hasbilioni karibia na update zote ambazo ninakuwa nimezipokea. Na miongoni mwa session ambazo nilizipokea siku ya jana ilikuwa ni hii session ambayo Harmonize alikuwa anaimba wimbo huu maalum ambao alikuwa amemtungia Kajala na kuita a song in a sad session. Lakini kwa wale ambao labda hawakupata nafasi ya kuweza kuhudhuria na kutazama yale ambayo alikuwa anaendelea kwenye show, of course naweza nikasema ni miongoni mwa show ambazo Harmonize kwanza atakuwa ameingiza kipato kirefu kuliko show nyingine ambazo amewahi kuzifanya, kwa sababu ndio show ambayo haijatumia gharama nyingi, lakini imeingiza gharama nyingi. Gharama ambayo imetumika kwenye hii show sana ni maandalizi ya ukumbi na gharama ya kulipia ukumbi wenyewe, lakini pia vingine labda ni kuajiri mabodyguard na wafanyakazi ambao walijitokeza pale kwa ajili ya kusimamia shughuli nzima. Lakini mambo mengine ilikuwa ni pesa tu, kwa sababu meza ya Harmonize ilikuwa inauzwa milioni 1, milioni 2, milioni 5 mpaka milioni 10, ambapo tunaamini ya kwamba meza moja tu ya milioni 10 ilikuwa inatosha kuweza kukamilisha taratibu zote ambazo zilikuwa zinaendelea. Oinioni kwamba Konde Boy alifanya kilichowezekana, na kwa namna moja ama nyingine aliweza pia kuwagusa mashabiki kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Mimi wacha nikuache na sehemu hii ambayo alimuimbia Kajala, na ni mahususi of course kwa ajili ya Kajala.
So this is Sunny Session. Let's go.
Ni faraja kwa Bongo Movie, ni faraja kwa Watanzania. Hii inavuka boda, hatuwashiki tu Bongo Movie. Kuna maproducer wakali wanatengeneza documentary nzuri ambazo zinaweza zikatoa wasifu wa kitu fulani. Basi hii ndio sehemu pekee ya kupeleka movie yako na ikaweza kuonekana ulimwenguni. Niwaambie, hapa siku za nyuma Bongo Movie wamekuwa wakiitwa majina mengi ya ajabu. Kuna watu walioita nyumbu, kuna watu walioita nani nungunungu, kuna watu walioita sijui mburaha. Yaani kila mtu anaita jina lake. Lakini hii yote ni kwa sababu Bongo Movie walikuwa hawana platform ambao kwao itawabeba.
Bongo Movie walikuwa hawana sehemu ambayo wanaweza wakapeleka kazi zao zikauzika international. Unaweza ukapeleka kazi yako sehemu lakini ikawa locally. Kwa hiyo mtu anaweza akasimama akasema Bongo Movie nyumbu, Bongo Movie nungunungu, Bongo Movie labda mdudu fulani, lakini hiyo itaonekana kwa sababu kulikuwa hakuna vitu platform ambavyo vitaweka heshima. Hii leo hata Bongo Flava watakuwa wamezidiwa. Naposema Ticfy Prime ndio sehemu pekee wa Tanzania au wazalishaji wa maudhui ya sinema za kuonekana, iwe documentary, iwe series, iwe movie, lakini iwe hata zile short clip kama ninazofanya mimi za mahusiano. Nafikiri hapa ndio sehemu ya kuziuza. Na clip zangu zile za Matias zinakwenda mpaka dakika 5 zile. Nafikiri sehemu pekee ya kuuza ndio hii. Kwa hiyo hapa ni wale wazalishaji ndio sehemu pekee wanakwenda kutengeneza fursa za kujitangaza duniani. Na uzuri hii niwaambie, sio swala la kusema napeleka kazi yangu bure, hapana. Hapa inatoa nafasi kwa maproducer. Producer ambaye wewe unaweza ukaandika andiko lako la movie yako, andiko la series yako, andiko hata la short clip lako au documentary ambayo unataka kuifanya ndani ya nchi, basi unaweza kuandika ukawapa Ticfy Prime wakafanya endorsement. Ninaposema endorsement, wanaweka hela, wanakupa nafasi wewe ya kuvuka na kuifanya kazi yako kutambulika ulimwenguni. Kiukweli kwenye hili mimi nimeombea, wakati Timothy ananipigia yuko na mwenzie, tunafanya press ya conference ya simu, tunaongea na wadau wenzie, niliwaambia hii ndio sehemu pekee tunaweza tukajivunia kuwa tuna Watanzania wazalendo. Huyu Timothy anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, whether atake asitake, ya kufanya kazi. Kwa nini anafanya kazi? Rais wetu anasisitiza watu kuendelea kufanya kazi, kufanya kazi kwa uzalendo. Huyu ndio hicho anachokwenda kukionyesha. Sasa naomba niwaonye baadhi ya Bongo Movie, wana kawaida vitu kama hivi vikija tayari wanawekeana vikundi. Mimi nipo kwenye magrupu ya Bongo Movie. Wana kawaida vitu kama hivi vikija wanapelekeana kwenye group, alafu wanaanza kuchat kule. Wanachat pembeni. Kuna mtu Mganda alikuja na platform hapa nzuri, lakini baadaye watu hawa wa Bongo Movie wakakaa pembeni wakaanza kusengenyana sengenyana, fulani ameenda, mimi nimepeleka movie, mwingine hajapeleka, wakaanza kuleta ule mtu akaondoka zake. Sasa huyu Timothy ni mzalendo na kujua vizuri Ray Kigosi, na kujua vizuri mno, una kawaida ya kususasusa kwenye vitu vya maendeleo. Acha hichi tukibebe twende kwa sababu ya maendeleo ya Bongo Movie. Na kufahamu Mlela na mfahamu nani ule Hemedi H, anaita Hemedi PhD Steve Nyerere, ambaye ndio mtu wa kwanza kusema kitu hakijapitia kwangu basi kitakuwa kinifai. Hapana, kimepitia kwangu, wamezingatia elimu na weledi wa kwangu. Kwa hiyo tukibebe kwa matakwa yetu ya kuendeleza Bongo Flava na Bongo Movie. Kwa sababu leo mimi nikwambia hata Bongo Flava hii wanaweza kutumia platform. Kwa sababu Bongo Flava nyingi siku hizi nyimbo zao zina documentary, ni story. Ni story unaweza kukaa pale ukapata story nzima ya tukio. Kwa hiyo wanaweza kuhamisha ile tukio yake mbali na movie yake kuiweka kule au nyimbo yake kuiweka kwa YouTube mayapi, akatengenezea story ya ile nyimbo akaiweka hapa, akaifupisha dakika 15, dakika 10, watu wakaenjoy. Na uzuri wa hapo unapoweka movie yako inaonekana worldwide. Na inapoonekana worldwide, malipo yako unayaona. Unajua hakuna kitu kizuri mheshimiwa kama unafanya kazi afu malipo yako unayaona. Viewership unaiona, numbers hazidanganyi, numbers zinakwenda mpunga unaingia. Lakini zuri zaidi tunajua sisi maproducer wetu walala hoi, hela hawana.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.